Ijumaa hii ya tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2024 tunakwenda kushuhudia mchezo wa marejeano kule South Africa ambapo Young Africans sasa atakuwa ugenini dhidi ya Mamelodi Sundowns. Young Africans ana safari nyingine tena kuhakikisha kwamba anafanya vizuri kwenye mchezo huo ili kuingia nusu fainali endapo tu mambo yatakwenda sawa sawa kwa upande wake. Mchezo wa kwanza hapa Benjamin Mkapa ulimalizika kwa suluhu ya bila magoli kwa timu zote mbili. Tuko hapa na Anuar Binde atuambie kidogo tathmini yake mara baada ya mchezo ule wa Jumamosi, lakini pia nafasi ya Young Africans sasa kwenye mchezo huo na endapo watapatikana au watakuwepo baadhi ya nyota ambao walikosekana kwenye mchezo wa kwanza. Anuari, yes. Yanga waliwakosa Pacome, Aucho pamoja na Yao kwa tathmini yako kwa ufupi na kile ambacho kilifanyika Jumamosi, lakini pia wale ambao pia walipata nafasi.
Ya, wale ambao walipata nafasi ni wachezaji wa Yanga, wamesajiliwa na wanalipwa mishahara na posho na kila kitu. Kwa hiyo kucheza ni kazi yao. Yanga haikusajili wachezaji watatu tu, wachezaji 25 unawaona. Kwa hiyo unaona wachezaji wengine wanapata nafasi na wana perform. Unamwona Job yuko pembeni kaenda kuzuia vizuri, unamwona Mkude anapewa nafasi ya Aucho anawalinda vizuri back four, na kazi yake ilikuwa ni hiyo tu, na kafanya vizuri kile ambacho ametumwa. Kwa hiyo ni mchezo ambao ulikuwa very strategic. Ukiangalia ni mchezo ambao mbinu yake kila mtu amefaulu kwa nafasi yake. Ukiona Mamelodi ni kama alikuja huku kutafuta ushindi, lakini sare kwake ilikuwa fair. Lakini kwa level ya Mamelodi unaona Yanga aliamua kumzuia asipate ushindi, lakini akizuia pia asipate goli la ugenini, which inakuwa ni advantage kwake. Lakini Yanga pia walikuwa na mpango mzuri kwenye kushambulia, na ndio maana katika possession kubwa ya asilimia 69 ya Mamelodi, lakini still Yanga ndo ambaye amefanya mashambulizi mengi. Yanga ndo kapiga mashuti mengi on target. Yanga ndo katengeneza nafasi nyingi kuliko Mamelodi, na Yanga ndo kakosa nafasi kubwa kuliko Mamelodi. Kwa hiyo unaweza kaona Mwalimu Gamondi alicheza karata zake vizuri. Waachie Mamelodi mpira, na hata takwimu zinaonyesha hivyo. Walitumia muda mwingi sana kufanya build up, kuwatamanisha Yanga waende, lakini Yanga walikuwa hawaendi, na wakaja kwenye eneo lao pia wakapiga pasi nyingi. Yanga wakaweka low block, kwa maana kukabia chini kabisa, nyinyi pigeni katikati, pigeni, ila huku kwenye goli hamwezi kukaribia. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa approach ya Yanga na imefanikiwa. Na hata ugenini sitegemei kama kutakuwa na utofauti na tulichokiona kwa Mkapa. Sitegemei hata kama Pacome atakuwepo, Aucho atakuwepo, sina nani na yao. Sitegemei kwamba Yanga watafanya kama wanavyocheza na KMC. Sitegemei kama Yanga watafanya kama wanavyocheza na JKT. Hakuna hicho kitu. Yanga wataenda tena kuzuia na waenda kutafuta goli moja ambalo linaweza likaleta tofauti. Kwa hiyo ni mchezo ulikuwa mzuri kimbinu. Kipindi cha kwanza ulikuwa hauna mvuto sana kwa sababu walikutana sana kuwekana sawa. Lakini kipindi cha pili kuna muda timu kama zilifunguka kidogo hivi, tukaona zimepigwa sambusa, tunaona watu wanakosa magoli na vitu vingine vingi vilitokea. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga bado ana ile confidence kwamba hawa niliweza kuwazuia nyumbani vizuri, naweza nikadili nao kwenye kuzuia. Kwa hiyo Gamondi sasa kinabakia kile kile kwenye zile nafasi ambazo zinapatikana wakati wao wamekuja kushambulia, counter zile ni matumizi mazuri ya nafasi yanatakiwa. Let's say Mzize angekuwa ana siku nzuri kazini, sasa hivi tungekuwa tunaongea mengine, mchezo ungekuwa tofauti. Lakini hebu nikumbushe nafasi ambayo Mamelodi ambao waliikosa kama ya Mzize, hakuna. Kwa hiyo Yanga naamini approach yao itaendelea hivi hivi, wataendelea kuwazuia Mamelodi hivi hivi, lakini watawakamata kwenye mtego wa mashambulizi ya kushtukiza. Kitakwimu kwenye maeneo mengi ukitoa kwenye ushambulizi na hilo, Yanga alizidiwa kwenye maeneo mengi, mipira, mipambano yote ameshinda Mamelodi, umiliki wa mpira wote kauchukua Mamelodi, mashambulizi kachukua Yanga, mashambulizi 6 kwa mfano, nafasi kubwa kachukua Yanga, mashuti kachukua Yanga. Unaweza ukaona hapo Yanga lengo lao nda mchezo kujilinda vizuri. Mamelodi alikuwa anataka kwenda kushinda mchezo na kumiliki mpira na kufanya kile ambacho nakifanya ufuicho na vizuri. Kwa hiyo pale walipoishia Mamelodi wataendelea, naamini si Yanga walipoishia nao wataendelea, na ni ugenini. Siamini kama wataenda kupishana.
Kama kupishana itakuwa ni muda mfupi sana, kwa sababu kuna muda sasa itafika kila mtu atafute hata lolote ili mechi isiishe labda 0-0 hata kwenye matuta. Lakini hata kiisha 0-0 kwenye matuta bado kwa Yanga ni advantage, kwa sababu matuta huwezi kujua. Siku hiyo mko vizuri, mmeweka kamba zenu tano zote, Diarra kacheza moja, inaweza kama utofauti ukawepo. Lakini moja ya mechi ambayo Gamondi alicheza vizuri kimbinu ni mechi ya hapa Dar es Salaam. Sijajua mechi ya huko anaenda kuiandaa vipi.
Pengine inaongeza confidence kwa Young Africans wao kuweza kumzuia Mamelodi katika uwanja wa wao nyumbani na kukosa goli.
Inaongeza confidence kwamba tulikuwa tunaona wakubwa, kelele zilikuwa nyingi, lakini kumbe tunaweza tukawamudu. Lakini pia inaweza ikawapoteza kwamba mbona tunaonekana wa kawaida, mkawa mmedharau. Kwa hiyo vitu vyote hivyo vinahusisha mchezo unaokuja. Kwa hiyo ni jambo sasa la watu wa saikolojia, jambo la watu wa ma-analyst, video analyst, jambo la Gamondi na timu yake kuangalia approach ya kule inakuwaje, na hata hao ambao wataongezeka waende wakacheze vipi. Sio tena mkaende akacheze kila mtu anavyojua, hali itakuwa iko tofauti. Kwa hiyo unaweza ukaona kazi ya Mkude aliyoifanya, Aucho anaweza kama amerejea akaifanya, au Mkude tukaendelea kumuona kwamba okay, wewe endelee kuwalinda hawa, Aucho sogea juu kidogo, tunahitaji pasi za mbele, kwa sababu moja ya weakness nyingine ambayo ilitokea kwenye mchezo ule ni mtu wa kuanzisha ile pasi ya muhimu kuelekea mbele. Unaona Mudathiri kazi hiyo haiwezi, huo ni ukweli. Mkude mwenyewe kupiga pasi za mbele, square yuko vizuri, diagonal yuko vizuri, pasi za mbele hiyo ni kazi ya Aucho. Kwa hiyo tunaweza tukaona kitu tofauti, lakini mtu ambaye alikuwa anaweza ubunifu, Pacome anaweza kafanya kitu zaidi kuwafanya hata viungo na mabeki wa timu pinzani wa Mamelodi wakawa wako busy na yeye pia, na kumwacha pia Aziz Ki naye akawa na uhuru, kwa sababu hata mchezo uliopita umeona Aziz Ki akishika mpira watu watatu tayari wameshafika kummark, huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi, lakini bado kuna vitu aliweza kuvitengeneza, pasi zile unaziona alikuwa anawawekea wenzake bado. Kwa hiyo anahitaji mtu mwingine wa kuleta vurugu ili naye apate ule uhuru ambao amekuwa akiupata. Maxi tumeona performance yake, alikuwa na kiwango bora sana kwenye uzuiaji. Yes, ni Maxi ambaye tulimisi kwa kipindi fulani, lakini sasa hivi unaona ame turn up. Msonda kasumbua, Mzize anahitaji ku turn up, lakini kwa Gwede muda aliopewa hakuweza kufanya chochote kwa sababu game ilikuwa tayari imesha hivyo. Kwa hiyo Yanga ana nafasi, akipata sare ya magoli kaenda, akipata ushindi kaenda, 0-0, 50-50 kwenye matuta. Kwa hiyo umeona chances za Yanga bado ziko kubwa kwenda nusu finali.
Nini hasa Mwalimu Gamondi akizingatie sasa akiwa pale South Africa, kwa sababu ni uwanja ambao huwa pia wanatumia vizuri Mamelodi, uwanja wa nyumbani?
Avizingatie vyote alivyofanya huku nyumbani kumzuia asipate goli. Vyote alivyofanya aviendeleze. Alafu vingine sasa vya kwenda kutafuta magoli ndo hapo sasa yeye na walimu wake na vyeti vyake akae chini kuona jinsi gani anawafungua Mamelodi na kuweza kupata goli, na ongezeko la wachezaji wenye ubora nadhani itakuwa na advantage kwake.
Performance ya Job kucheza kama beki namba 2.
Ni mchezo ambao walikuwa wanazuia zaidi. Kwa hiyo Jobu kwenye kuzuia haijalishi namba 2, namba 4, namba 6, atazuia na ana moyo huo. Unaweza ukampita akaja tena akachukua mali akageuka hivyo. Kwa hiyo kwenye kuzuia Jobu hana wasiwasi. Sawa, na ndio maana hata cross umeona alikuwa anapigia mbali sana ili nyuma kwake kusio kuna gap kubwa ya yeye kwenda, kuna space kubwa yeye kwenda kuzuia. Kwa hiyo alikuwa hafiki juu kabisa. Hiyo ni advantage kwamba muda wote unakuta watu wako 4 5 wanawasubiri Mamelodi waje, na ikawa inawarahisishia wao kwenda kuzuia mipira mingi. Ndio maana unakuta Yanga kaondoa hatari nyingi sana. Yanga kapigwa cross nyingi. Yaani kila kitu unachokiona wao wameweza kukimeza. Mwamnyeto mwenyewe umeona mipira ya juu ambavyo alikuwa anaiondoa pale, japo kuna muda kama alianza kwa hivyo, lakini akaja akaseto akawa ametulia. Ndio mpira unavyotakiwa. Kwa hiyo kwa Yanga wamejiwekea mazingira mazuri, hata ile confidence unaingia South Africa kwamba okay, kuna mechi inaenda kuchezeka pale ya nusu finali, ya robo finali.
Watu walikuwa wakirate Mamelodi kama pengine alikuja kufanya maajabu Benjamin Mkapa, lakini Yanga wamefanikiwa zaidi kwa kuizuia wasipate goli. Wanadhani ndio itakuwa imeisha kwao kuonyesha ule ubora wao na ukubwa wao?
Watataka wafanye mara mbili walichokifanya Tanzania, kwa sababu sasa wako nyumbani, hauna alternative yoyote ya kukaa tena eti nani, lazima watawaforce Yanga waweze kufanya makosa kwenye eneo lao ili waweze kuwaruhusu wafunge goli. Lakini pia inaweza kuwa advantage kwa Yanga kwa sababu wale wakiforce zaidi na mkapata watu ambao wanaweza mtu akapiga pasi moja mbili wamefika kwenye eneo lao, inaweza kawa advantage nzuri Yanga. Kwa hiyo Yanga mimi naamini watatumia counter attack, na Yanga kwenye counter attack tumeona hata msimu uliopita iliwasaidia. Tunakumbuka magoli yale ya kina Marumo, zote zilikuwa nyingi ni counter. Tunaona kule na Rivers counter.
Kwa hiyo Yanga unaweza ukawabana vizuri, ila wakikuchomoka pasi mbili tatu wamefika, wanaona madhara. Kwa hiyo narudi pale pale, wawe wakatili kwenye kutumia nafasi. Basi.
Shukrani sana.
Shukrani pia.